Mpaka sasa Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo imeweza kutoa timu mbili ambazo zimeingia katika hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tunazungumzia Young Africans na Simba Sports Club. Mafanikio yametokea wapi? Kimchezo tunasema ushindani wa kiushabiki wa mpira unapelekea timu kujituma. Mashabiki wa Simba na Yanga wana kazi kubwa sana mpaka wamehakikisha hizi timu zimeweza kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Yale maneno ambayo wanakuwa wanaongea kwa timu zao na kuwahamasisha wachezaji wanapokuwa kwenye pitch, lakini vile vile wahamasishaji wa timu hizo tukimzungumzia Ali Kamwe na Ahmed Ally wa Simba ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia mafanikio mengine ni kwa sababu wachezaji wenyewe wanafahamu ajira waliopewa na wanafahamu mashabiki wanahitaji nini kwa muda huo. Hapo ndo tunasema kwamba Tanzania tunapoelekea kisoka ni sehemu nzuri sana, kwa sababu bado shindani na zingine timu ambazo zipo nyuma, tukizungumzia Azam na Singida Fountain Gate ni timu ambazo zinajituma, sio hizo tu, na zingine zingine ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Ni kutokana tu na namna ambavyo hamasa ilivyo kwa mashabiki na vile vile ambao wanamiliki hizo timu wanafanya usajili wa namna gani. Timu hizi naziona mbali sana. Tunaelekea hatua ya robo finali ambapo draw inachezeshwa tarehe 13 mwezi huu. Tusubiri tuone endapo hizi timu zitapata timu ambazo zinaweza kutishiana, tuseme hivyo, au kutunishiana misuli, wanaweza kufanya vizuri. Lakini tunaziamini sana kwa sababu ni timu ambazo tumeziona katika mashindano ambayo yamepita hatua ya makundi, wamejituma. Kwa hiyo bidii yao pale ambapo wanaona kuna bado ulegevu, wanaweza wakafanya jitihada kwa ajili ya kuweza kujitahidi kwa hatua ambayo inafuata. Tunatamani sana kuziona hizi timu zikifika hatua ya nusu fainali, vile vile hata fainali, na itakuwa itapendeza zaidi endapo kama Young Africans vile vile na Simba wataingia katika nusu fainali, wakitoka hapo waingie pia hatua ya fainali kabisa. Itakuwa ni heshima kwa nchi ya Tanzania, itakuwa ni heshima kwa mashabiki wa Simba na Yanga.